Baada ya dakika 90 kumalizika katika uwanja wa New Amaan Complex, tuliketi eneo hili hili na Heavyweight kubwa hasa ni kutafsiri zile dakika zote 90 za 45 za kipindi cha kwanza na 45 za kipindi cha pili. Kuna yale matukio ambayo yalichelewa au tulichelewa kuyaona kutokana na pressure ya mchezo vile ilivyokuwa. Heavyweight Dula, yapo mengi ambayo yameendelea na mengi tumeyaona mtandaoni. Kwanza nijue hali yako kabla sijakwambia kile ambacho nimekiona, ili nijue na wewe umekuwa miongoni mwa wale ambao wameshuhudia. Uko buheri kaka?
Ya, namshukuru Mwenyezi Mungu, kila kitu kiko swafi. Yeah.
Mi naomba niwe straight, yani niwe moja kwa moja kwenye yale matukio ambayo nimeyashuhudia nje ya zile dakika 90. Moja ni lile ambalo lilionekana viongozi wa RS Berkane wakiwa ndani ya chumba cha kubadilishia nguo cha waamuzi, lakini wale steward wa Simba Sports kulikuwa kuna hali kama ya sintofahamu. Sijui kama nawe umeshuhudia tukio la namna hiyo.
Yeah, of course ni tukio ambalo of course imetrend sana. Mimi baada ya fainali jana nimelala, nimeamka asubuhi tunakuta kuna watu wamenitumia ile clip inaonyesha design fulani kama pale ni changing room by the way ya waamuzi. Manake kunakuwa kuna kwenye uwanja wote lazima kuna changing room za timu zote mbili pamoja na sehemu maalum ambayo waamuzi watakuwepo kwa ajili ya kuweza kuchange room, ya kuchange nguo pamoja na kufanya huduma za kijamii, kwa sababu lazima kuwe kuna mabafu pamoja na choo pamoja na maji na vitu kama hivyo. Kwa hivyo ile eneo of course haitakiwi mtu tofauti na wahusika kuwepo. Of course kuna watu kadhaa wanaruhusiwa kuingia akiwemo labda mtu mtunza muda na timekeeper labda anaweza kuruhusiwa kuingia pamoja na mtu wa kurusha matangazo anaweza akaruhusiwa kuingia, lakini labda mwamuzi akifuatana labda na mshauri wake anaweza akaruhusiwa kuingia, lakini si kiongozi wa timu, kwa sababu anavunja ile privacy ya waamuzi. Waamuzi wanakuwa na vikao vyao mule baada na half time, yani maanake muda wa half time na baada ya mechi kunakuwa kuna vikao vyao ambao huwa wanapenda kuvifanya pale, na hawaruhusiwi mtu, yani haruhusiwi mtu mwingine kuingia mule, na inaweza ikaleta picha tofauti kama unavyoweza kuona jana ile, by the way ni picha tofauti ambayo imeweza kuonekana pale, lakini vile vile kumbuka, inaweza ikawaletea tension pamoja na pressure katika kwenda kuamua mchezo husika, kwa sababu tayari kunakuwa kuna unamnyima mwamuzi ile nafasi ya yeye kuweza kutulia na kuweza kufikiria jinsi gani ya kuweza kuamua mchezo, umeelewa? Kwa hivyo ile naweza nikasema ni kiburi, ni kiburi cha viongozi wa RS Berkane, na of course kiburi kinasababishwa na vitu vingi, sinanielewa ya kiburi kinasababishwa na vitu vingi, lakini zaidi zaidi kama ukiona mamlaka inakuwa upande wako. Unajua, mimi nimesikiliza mijadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya mchezo, wengi wameonekana, of course hata mimi ni miongoni mwa watu ambao nimeona kabisa kwa namna fulani mwamuzi Beida Dahane hakuwa katika hakuwa yani hakutenda haki, labda niseme hivyo, hakutenda haki. Na kwa sababu hakutenda haki, kila mtu ana maoni yake. Kwa mfano mtu anaweza kusema sasa, kitu gani ambacho hakutenda haki? Kwa mfano mimi naweza kukwambia ile red card ambayo Yusuf Kagoma alipewa, watu wengi wana question kwamba alifanya foul sijui, kwa hiyo alistahili na tayari alikuwa na yellow card, umeelewa? Sasa by the way hatusemi kwamba si foul, sijui unanielewa, hatusemi kama si foul, lakini mimi nimejaribu mpaka kuwapigia baadhi ya waamuzi wa staff wa ndani na kuwauliza kuhusiana na lile tukio ili tu kujiridhisha kwenye ile tukio la red card la Yusuf Kagoma. Mimi nimejaribu kuwapigia baadhi ya waamuzi wa ndani na kuwajaribu kuwauliza ili kujiridhisha, je, ilikuwa ni kweli alistahili kupewa second yellow kwa tukio lile? Umeelewa? Wote wamesema kwamba no, ile ilikuwa foul ambayo ingeweza tu kuamuliwa kama foul, lakini si conduct ambayo iliweza kusababisha. Unajua, pia wakanielekeza uzito wa second yellow si sawa na uzito wa yellow ya kwanza. Watu wanabidi waelewe pia. Mimi nilikuwa sielewi, lakini kumbe ni tofauti, si unanielewa? Ukishakuwa cautioned, ukishakuwa umepewa kadi ya kwanza ya yellow, manake kadi ya pili ya yellow haiwezi kuja kizembe, kwa sababu tayari inaenda kuathiri mchezo mzima, na ile ni fainali, kwa hiyo automatically kuna namna fulani ilitakiwa kutoharibiwa na zile bugdha za mwamuzi. Mwamuzi asiwe sehemu ya kikwazo katika mchezo husika. Sasa kitendo cha kutoa yellow card katika faulu nyepesi kama ile Eti kwa sababu ni foul si jambo nini, kwa sababu by the way Yusuf Kagoma intention yake ilikuwa ni kwenda kucheza mpira na yule Ayub Khairi alikuwa kashajua kwamba Yusuf Kagoma yupo nyuma yangu, kwa hiyo akawa kidogo amepunguza ile kasi ili Yusuf Kagoma amfikie, kisha ajitege katika njia ya Yusuf Kagoma ili aweze kufanyia foul. Kwa hiyo automatically mwamuzi alitakiwa ajaribu tu aweke tu foul by the way, lakini kuna matukio na kwa mfano mtu anakwambia sasa wewe utashinda vipi wakati una shot on target moja? Sijui ndo hapo ndo utakapokuja kugundua kumbe Tanzania tunahitaji, sio hatuhitaji wachambuzi tu, si unaelewa? Kwa sababu mchambuzi kazi yake ni kuchambua. Tunahitaji walimu wa kufundisha mpira.
Walimu.
Walimu. Nikisema mchambuzi naweza ikaonekana kama wachambuzi si tu, yani wapo na nini wengi, lakini ndadika walimu, yani mtu awafundishe watu mpira upo vipi, Waelewe.
Ili waelewe.
Manake watu bado tupo kwenye anga la giza ndugu yangu, kuangalia shot on target na off target, lakini wenzetu washavuka muda mrefu kwenye hayo maswala. Manake kuna kitu kinaitwa XG, XA, manake expected goals, expected assists. Kuna uwezekano mkubwa wa kuzalisha bao kwenye sehemu fulani ingawa haikupatikana shot on target, si unanielewa? Kuna nafasi ambayo Shomari Kapombe angeweza kuiconvert na kuwa bao, lakini haikuwa shot on target, ilikuwa ni big chance ambayo iliweza kupotea, big chance ambayo iliweza kupotea.
Na hilo nimeona Nimeliona ni sehemu ya mjadala mkubwa sana.
Si unanielewa?
Fainali imemalizika hauna hata on target hata moja. Nimeona ni sehemu ya mdahalo ambao unaendelea hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii. Niulize, ni uelewa kama ulivyozungumza kwamba timu inapomaliza ikiwa haina shoot on target, tafsiri yake ni kwamba imeelemewa kwa kiasi kikubwa.
Ndo unasema kwamba tunahitaji walimu, yani watu wa kufundisha mashabiki mpira, sio wachambuzi. Kwa sababu mchambuzi anaweza akaongea kitu cha kiufundi, mshabiki oya oya asielewe, maskini ya Mungu. Ndo atakuja na pointi zake hizo kwamba on target moja, on target moja, na baadhi ya wengine unakuta mpaka ni viongozi kabisa, wapo kwenye safu ya viongozi ya timu, lakini siwezi kuwalaumu kwa sababu wao kuwa kiongozi sio kwamba anauelewa mpira kuliko wengine, sio unaelewa?
Unadhani viongozi ambao walionekana katika vyumba vya waamuzi kuna namna walikuwa wamekwenda kushinikiza mambo yazidi kuwa mazuri kwa upande wao, unaamini?
Mimi kwa upande wangu nachoamini ni kwamba kulikuwa kuna rushwa, kwa sababu wewe kiongozi, mechi imeshaisha, timu yako imeweza kuondoka na ushindi, umeshinda. Yani maanake sio kushinda, maanake imeweza kupata matokeo chanya ambayo yamefanya waweze kutoa taji. Ulikuwa unaenda, unajua kwa nini pia nakwambia kuna rushwa? Kwa sababu ukiangalia footage ya ile video utagundua kulikuwa kuna vitu ambavyo mtu mwenye akili yani, Ataelewa.
Ataelewa.
Kwa mfano, "Don't take pictures, don't take pictures", yani usichukue picha, usichukue picha, yale maneno yalikuwa yanasikika. Sasa kwa nini watu wasichukue picha?
Uzuiliwe?
Kwani kwa nini kama unaona hakuna jambo baya ambalo limetokea, yani au lile jambo linaruhusiwa kisheria, unazuia nini kuchukua picha? Aya, ulikuwa karibu na waamuzi. Waamuzi body language yao inaonekana kama walikuwa wanafurahia kitu na wale viongozi, sio, unanielewa? Lakini vile vile ukijaribu kuangalia, kuna steward alikuwa anaonekana kujaribu kuwazuia wasitoke, awafungie ndani. Umeelewa? Kwa nini alikuwa anataka kuwafungia ndani? Ni kwa sababu maybe ile sehemu hairuhusiwi, sio maybe, hairuhusiwi kiongozi wa timu pinzani kwenda kwenye match officials changing room. Umeelewa? Hairuhusiwi. Sasa wale walikuwa wanafanya nini mu? Kwa hiyo na kwa nini walikuwa wanazuia watu wasipige picha? Umeelewa? Na kulikuwa kuna mzozo na nini? Kwa hiyo kuna kitu gani kilikuwa kinaendelea pale? Na ukijumuisha na matukio ambayo amekuwa akifanya huyu Beida Dahane, amekuwa akihusishwa sana na yani niseme labda nikwambie kitu kimoja, huyu ni kama silaha ya siri ambayo inatumika na CAF. Silaha ya siri, unajua silaha ya siri? Manake huyu ndo aliwanyonga Yanga katika robo fainali msimu uliopita dhidi ya Mamelodi Sundowns. Kulikuwa kuna VAR kwenye ule mchezo. Bao la Stephane Aziz Ki lilikuwa bao halali, lakini hakwenda kureview. Kwa nini hakwenda kureview wakati VAR ipo kwa ajili ya matukio kama yale? Of course kwa Ulaya isinge kwa VAR, ingekuwa goal line technology, tusingeweza kuamua kwamba ile ni bao, lakini kwa sababu hakuna kwa Afrika, ilitakiwa aende kuangalia kwenye VAR Ajiridhishe, hakwenda kuangalia.
Ajiridhishe.
Umeelewa? Haya, huyu alichezesha fainali ya AFCON Ivory Coast dhidi ya Nigeria. Umeelewa? Huyu pia alichezesha katika mchezo wa Super League, of course Super League dhidi ya Simba dhidi ya Al Ahly Katika dimba la Benjamin Mkapa, sare ya mabao 2-2. Al Ahli ndo mara ya kwanza wanapata sare na ndo mara ya kwanza at least wanapata bao au mabao katika mchezo uliofanyika katika dimba la Benjamin Mkapa. Mwamuzi alikuwa huyu, na watu wanabidi waelewe kwamba unajua, mi sio mwalimu wa mareferees wala sio mtu wa sheria kama kwa sababu mareferees wanasomea, lakini najaribu kuongelea kitu kinachofanyika ndani ya dakika 90. Iko hivi, mwamuzi sio lazima atoe penalty au atoe red card, umeelewa? Au akatae bao halali ndio ionekane amewabeba timu fulani, sio? Unanielewa?
Nakuelewa.
Kama ambavyo naweza nikasema foul si ndio inabidi sana niwe mwalimu. Foul si ni kitu ambacho hakiruhusiwi kwenye mchezo, na ndio maana kunakuwa muda mwingine inaweza ikatoka kadi, muda mwingine ndio hivyo opponent anapewa nafasi ya kuweza kucheza mpira, si ndio? Sasa foul pia inaweza ikatumika kwenye mbinu za mpira, ndio maana kuna kitu kinaitwa tactical foul, sijui unanielewa?
Nakuelewa vizuri.
Ukija kwenye, ukiachana na swala la foul, ukija kwenye maamuzi kuna tactical decisions ambazo zinaweza zikamfanya muamuzi kuibeba timu fulani pasi na kutoa kadi, pasi na kutoa penalty, pasi na kukataa bao, vitu ambavyo ndio inabidi hawa mashabiki oya oya wafundishwe kwa sababu hawaelewi. Mimi naomba nitakwambia mfano. Kwa mfano timu ilikuwa ipo kwenye counter attack.
Ndio.
Mchezaji wa timu A ana progress mpira, alafu ikatokea mchezaji wa timu B ameenda kucheza foul, lakini ile foul haikuweza kuaffect progression ya ile progression ya lile shambulizi.
Team A, Shambulizi.
Mwamuzi akitoa foul tayari anakuwa ameinyonga ile timu pasi na kutoa kadi, pasi na kunini, pasi na kunini, na still amesimama upande wa timu iliyofanywa madhambi, lakini kainyonga kwa sababu maybe angeacha ile foul pengine ingekuwa ni faida zaidi kuliko angesema hivi. Ndio maana kuna kitu kinaitwa nini, advantage play, sijui unanielewa?
Nakuelewa.
Sasa unakuta mfano jana Joshua Mutale kachezewa foul, sawa? Wakati anachezewa foul mwamuzi ameacha. Ilikuwa foul ambayo kwenye yale mazingira kuna advantage na disadvantage, sijui unanielewa? Advantage ni kwamba kama Simba wangepewa foul, jambo la kwanza RS Berkane wasinge progress shambulizi, advantage ya kwanza. Jambo la pili, Simba Sports Club katika yale maeneo ni hatari kwenye set piece, na tayari walikuwa na bao lao mkononi moja. Ina maana Jean Charles Ahoua pengine angeweza kutumia ile set piece kuweza kutengeneza nafasi ya kuweza kufunga bao.
Goli.
Mwamuzi akasema si foul, sijui unanielewa?
Nakuelewa.
Ina maana amewadeny hata Simba kuweza kupata nafasi yao ya ku create shot on target, kama ambao watu ndo wanaona ndio jambo la msimu la msingi kwenye mechi, sijui unanielewa?
Nakuelewa vizuri.
Sasa ile lile shambulizi ambalo aliliacha, ile faulu ambayo Joshua Mutale alifanya kwa sababu Simba walikuwa kwenye wakati wa kushambulia, automatically ikatengeneza transition kwa RS Berkane kwenda kushambulia wao, na ikatokea nini, faul upande wa Simba ambao waliipata RS Berkane, ndio ikapelekea benchi la ufundi kufanyaje, kulalamika, ndio ikatolewa kadi ya kwa Fadlu Davids.
Kadi ya njano.
Si unanielewa matukio jinsi ambavyo yanavyokwenda, eh? Aya, umetoa faul, haiishi kuchukua faul. RS Berkane ni wabaya kwenye mipira hiyo, Kwenye set piece wana wachezaji warefu.
Kabisa.
Kwa mfano kama Lamine Camara aliweza kufunga bao kupitia mpira wa kona katika mechi ya kwanza. Unawatengenezea nafasi ya kupata shambulizi pasi na kulitolea jasho, kwa sababu wametoka kufanya wao foul ndio wamepata mpira, alafu wao wanaenda kunufaika kwa kupewa foul nyingine, si unanielewa? Alafu unakuja mtu anakwambia eti how come mwamuzi aliwabeba. Ina maana wewe huoni? Mara nyingi sana Simba walikuwa wakipokonya mpira kihalali kabisa, mwamuzi anapiga filimbi inakuwa ni foul. Hajatoa red card, hajatoa penalty, hajafanya hivi na hivi, hajafanya hivi na hivi. Lakini vile vile vifaul vidogo vidogo vinaweza vikawa ni tactics au tactical fouls ambazo mwamuzi amezi award kwa mpinzani na kuvunja kabisa uwezekano wa Simba kutengeneza shambulizi. Ndio vitu ambavyo inabidi watu waambiwe, kwa sababu watu watauliza zile decision kubwa tu, ah, sijui offside, sijui nini na nini. Tunazungumzia hizo, sio, unanielewa? Mtu anapora mpira vizuri, anataka kutoa pasi, foul. Mtu anapora mpira hivi, anataka kufanya foul, inatokea goal kick, maybe inatakiwa kona, anaweka goal kick, tayari ni ameinyima Simba nafasi ya kuweza kutengeneza chochote. Ndio hicho ambacho tulikuwa tunasema. Sasa
Kwa ni kushindwa kutafsiri mazingira ya rushwa ambayo yalionekana dhahiri shahiri.
Of course pale kuna rushwa brother. Sasa kwani unahisi kwa sababu wao walikuwa wanafanya nini? Na mimi nimepata taarifa kupitia vyanzo vyangu na Simba Sports Club wanajua kwamba huyu makamu wa rais wa CAF pamoja na rais wa Morocco nafikiri anajulikana, tushamuongelea sana. Alimkunja mwamuzi katika mchezo wa kwanza wa fainali, Pierre Atcho. Alimkunja, of course alimkunja na kulalamika kwa nini hakuifavor RS Berkane. Hiyo zo nimepewa. Si unanielewa? Kwa mujibu wa vyanzo vyangu nimesikia, na hiyo inakuwa ni kwa mara nyingine tu. Si unanielewa? Ya, kwa sababu huyu pia ana skendo mwaka 2019 ashe kumpiga mwamuzi kichwa. Umeelewa? Na huyu makamu na ilikuwa ni siku kadhaa wakati ametoka kupewa ametoka kukabidhiwa sasa hicho cheo cha makamu wa rais wa CAF. Sababu alikabidhiwa mwaka 2018. Umeelewa? Nafikiri mwaka 2018 mwishoni. Kwa hiyo mwaka 2019 akafanya ile tukio la kumpiga mwamuzi kichwa. Unanielewa? Na ilikuwa ni kwenye mchezo wa fainali pia dhidi ya Zamalek, ambapo Zamalek waliweza kuchukua kombe kwa aggregate ya bao 2-2 by the way, lakini ni kwa sababu ya mambo ya goli la ugenini na nyumbani ikawa imenufaika. Kwa hiyo akampiga kichwa na jambo lilikuwa kubwa kwa sababu shirikisho la soka la Ethiopia liliweza kupeleka malalamiko kwa shirikisho la soka la Afrika CAF na kuomba shirikisho la soka la Afrika CAF kupeleka kwenye kamati ya nidhamu ili swala. Lakini mwisho wa siku hakukuchukuliwa madhara, na watu wabidi waelewe kwamba hata huyu Motsepe hana cha kufanya, umeelewa? Kwa sababu yeye ni rais ambaye amewekwa pale, lakini watu miongoni mwa wadau ambao wamefanikisha uwezekano wa Motsepe kukaa kwenye kile kiti ni pamoja na huyu Lekjaa Fouzi, si unanielewa? Na ingekuwa ni jambo la kushangaza kwamba katika robo fainali ya msimu uliopita Yanga tayari wameshashindwa kupata bao katika ardhi ya nyumbani hapa, mechi inaisha sare ya bila bila, wanakwenda South Africa. Unajua kabisa unacheza na timu ambayo inamilikiwa na rais wa CAF. Of course watasema alimwachia mtoto wake. Wewe unaona hivyo, kiprotocol inaonekana hivyo, lakini timu ile bado anaipenda na ana uchungu nayo kwa sababu yeye ameipambania. Umeelewa? Sasa hiyo inakuja sasa, anapangwa muamuzi yule yule ambaye ametoka kuinyonga Simba jana. Ndio jana msimu uliopita alipangwa, ndo wa kwanza, maana yake ndo mechi ya kwanza hiyo ambao tumeanza kuona mabaya ya huyu mzee, tunaweza tukasema agent, secret agent, secret agent anapangwa. Wewe unategemea kabisa rais wa CAF Motsepe amekaa pale anaangalia timu yake inatolewa na Yanga kwenye robo finali? Hakuna, haiwezekani. Haya, na jana fainali makamu wa rais ambaye ana sauti kubwa pale CAF nzima wanamuogopa. Mpaka rais mwenyewe wa CAF amekaa kwenye kiti ashuhudie kwamba Simba anapindua matokeo afu anachukua kombe. Hamna kitu kama hicho. Kwa hivyo labda niwaambie wakosoaji pamoja na nani, tunavyotengeneza haya malumbano, mbona si tulifanywa, mbona hivi na hivi, tutatengeneza mazingira ya kubaki hapa hapa tulipo. Kwa sababu wewe utafurahia huyu alinyongwa na mimi kwa sababu alifurahia mimi nilivyonyongwa, tukanyongwa wote tumenyongwa, kwa hiyo tunaridhika.
Kilio cha wengi
Si nyewe mlichukua medali, si tuna medali, si nani nani nani, tunaridhika. Hiki ndo kitakachofanya sisi tusisogee na kila siku tutabaki kutambiana mara robo, mara nusu, mara fainali, mara medali, mara nini, kwa sababu hivi vilabu hivi vingine vikubwa vinatengenezewa mazingira, na haya mazingira hakuna namna nyingine yoyote zaidi yatokee mtu mkombozi aje abadilishe upepo, aidha ni kwa kujitahidi tu inject na sisi watu wetu pale CAF kwa namna yoyote ile, wawepo watu wetu pale CAF ambao nao watakuwa wanapigana against unyonywaji wa hivi vilabu vyetu, au otherwise tuungane katika masuala ya kimataifa ili kuepusha hizi mambo za huyu rais wa CAF ana timu yake, sijui makamu wa rais ana timu yake, wanachoamua kinapangwa, kwa sababu sikuona sababu ya msingi ya mechi kutoka kwanza katika dimba la Benjamin Mkapa kuhamishwa Zanzibar. Sio, unanielewa? Maana tayari kulikuwa kuna mazingira toka muda mrefu sana.
Heavyweight, mimi langu la mwisho, Ni kwamba timu za Uarabuni kwa maana ya ukanda wa kaskazini ubingwa wake wanapata kwa usaidizi wa viongozi ambao wanaliongoza shirikisho la mpira barani Afrika, sio ubora.
Of course siwezi nikasema zote, lakini kuna kipindi zinakuwa na ubora, lakini kuna zile ambazo sintofahamu, umeelewa, zinakuwepo yani kubwa, umeelewa. Kwa mfano nimekupa mifano hai, umeelewa. Hata Esperance washawahi, kuna kipindi fulani nimesahau mwaka, lakini ni miaka ya nyuma kidogo, kuna kocha fulani wa Esperance wa zamani wa Esperance ashawahi kulalamika kwamba Esperance wakati anafundisha Esperance kulikuwa kuna mazingira fulani ya mazingira fulani yanayoashiria rushwa kwa ajili ya kufanya timu pinzani zicheze chini ya kiwango kwenye michuano ya CAF Champions League. Ya ilikuwa ni of course kuna coach ashawahi kuzungumza, aliwahi kufundisha Esperance. Nitamfuatilia nitakwambia. Nitakupa mfano hai. Huyo ndo aliconfess kabisa akasema. Umeelewa? Kwa hiyo na hata Adel Amrouche kocha wa timu ya taifa ya Taifa Stars aliwahi kuwa kocha wa timu ya taifa Taifa Stars. Kuna statement yake ambayo ndo ilimtia mashakani na mpaka kupelekea kibarua chake kupotea pale Taifa Stars, ni pamoja na ile kauli alizungumza akasema kwamba Morocco wao wamekuwa wakijiamulia chochote wanachotaka kujiamulia kwenye mpira wa Afrika, marefari, maofisho, wapi pa kucheza na vitu kama hivyo na nini, Na nafikiri kimeonekana, Si unanielewa, kimeonekana wamemchukua refari ambaye yupo kwenye yuko jirani na ilipo Morocco, ni secret agent wao ambaye ikitokea kuna mission timu fulani lazima ishinde, bwana, huyu timu fulani tunataka ishinde, huyu ndo mwamuzi sahihi.
wanapanga wao. Dhahiri shahiri. lazima atumike
Na of course wana CAF nao kudhihirisha kwamba wapo sambamba naye, ni miongoni mwa wale waamuzi ambao wameteuliwa kwenda kuchezesha fainali za World Cup kwa upande wa vilabu. Nafikiri unaelewa kwamba kwa nini
wale watano waliotoka bara la Afrika, yeye ni
pamoja na blanda zote hizo, sijui amefanya nini, amekataa goli la Yanga, amefanya hivi na hii ambayo amefanya safari hii, lakini hautosikia amepata malalamiko ya aina yoyote. Kwa hivyo ni ndo uone kwamba ni miongoni mwa silaha ambazo zimekuwa zikifanywa na wale hawaambiani chochote, Motsepe pamoja na Lekjaa, kwa sababu wote wana timu na wote wanaona timu zao zinapata favor za hapa na pale, si unanielewa? Sasa utategemea kitu gani kitokee zaidi ya hicho? Kwa hiyo mwisho wa siku mimi nasema tena, sawa, kuna muda sisi kama Tanzania tuweke mbali ushabiki wa ule ushabiki wa hoya hoya ambao hauna faida kwa taifa. Kuna baadhi ya moment tunabidi tuumize kichwa jinsi gani tunatakiwa tudili na hawa, kwa sababu Simba Yanga hizi kwa sasa hivi zilipofikia haziwezi kuumiza kichwa tena kucheza na timu kutoka Zambia, sijui DR Congo, sijui Mauritania, sijui Namibia. Hapana, sio kweli. Umeelewa? Hata South Africa akikutana na Mtanzania sasa, kwa sasa hivi hana atakachokifanya, by the way. Labda nikwambie ukweli, hata nafikiri imeonekana Mamelodi sijui kuna kama hivyo Stellenbosch amesumbua sumbua, amemtoa Zamalek, kikaja katolewa na Simba na nini. Simba na Yanga sasa hivi zilipofikia, ndugu yangu, ni labda niseme tu kwamba hata wanaotusumbua ni hao watu wa kaskazini, ambao nao ni kwa sababu sio tu kwamba wametuzidi kimpira, hapana. Kweli kuna namna fulani wametuzidi kimpira, budget na, lakini ndo kama hivyo wanafigisu za hapa na pale. Kwa hiyo lile tukio la ndani ya dressing room ya upande wa waamuzi ni rushwa dhahiri shahiri, kunaonekana kuna kitu kilikuwa kinaendelea pale, na ndio maana walikuwa hawataki picha zipigwe, walikuwa wanazuia na vitu kama hivyo, ni kwa sababu ya zile namna zao za kunini. Na hii niwaambie tu kabisa viongozi wa hizi timu Simba na Yanga zote pamoja na timu zingine za Tanzania ambazo zitafanikiwa kuingia kwenye michuano ya kimataifa, niwaambie tu kipindi hiki hivi vilabu vya Tanzania vinavyotizamwa si sawa na miaka 5 6 nyuma. Wabidi waelewe, si unanielewa? Yani Al Ahly akicheza na akija kucheza Tanzania, maandalizi yake atakavyokuwa anayafanya ni the same alivyokuwa anafanya anavyoenda kumkabiliana na Esperance, anavyokabiliana na Mamelodi, anavyokabiliana na Wydad. Sijui unanielewa? Sijui Esperance akija kucheza na Mtanzania the same, Mamelodi akija kucheza na Mtanzania the same. Kwa hivyo kama wataendelea kubaki Kwenye uwezo wao kama waliokuwa nao wa kiuongozi kama wa mwaka 2018 17 kushuka chini huko kipindi cha giza, basi wanatakiwa wabadilike, wanatakiwa wawe na mambo. Tusubiri nimalizie kidogo point yangu. Wanatakiwa waje na ideas namna gani sasa wao kama wakubwa, kwa sababu sasa hivi ni wanahesabika kama ni wakubwa, wao kama wakubwa wanabadilisha vitu gani, kuanzia kwenye usajili, kuanzia kwenye management ya timu, kuanzia kwenye maandalizi ya ndani na nje ya uwanja kwa upande wa timu na vitu vyote hivyo, basi wanaweza wakaanza kufikiria kuchukua haya makombe.
Dula Heavyweight amezungumza mengi, ndani yake pia imekuwepo elimu kubwa.